Lakini hii siku tunasema ni siku ambayo inakuwa na mambo mawili, matatu, manne ya kuyatafakari. Moja ni inequality, tunasema ile ulinganifu, one born again. Kwa mfano tunaposema inequality, unaweza kuwa na mke au mume ambaye hajaokoka. Sasa lazima ufike kuangalia ndani track record ya kuzaliwa kwa huyo ndugu ambaye hajaokoka inasema nini, na inataka wewe ufanye nini kwenye hii tarehe, utumie gharama gani ili Kristo atambulikane ndani ya huyo mtu. Lakini ya pili ambayo tunasema ni maalum sana, your spirit signature of decree, tunasema kind of fear, yani hali ya wewe kuonyesha hofu kuelekea kwa Mungu, tunaita spiritual contention. Hii spiritual contention tunasema ni hali ya wewe kuelekea kwa kile ambacho ungetamani. Na watu wengi sana, hichi kipindi ni kipindi cha kuangalia. Saa zingine kuna kukoseana, kuna kuwaza vibaya. Kwa mfano, kuna siku mke alikwambia usiporudi hapa na sukari usije hii nyumba. Hiyo tunaita spiritual contention. Hakuwa anamaanisha usiporudi na sukari hautakaa kwenye hiyo nyumba. Alikuwa anamaanisha usipowajibika, yani uwajibike, utumie nafasi yako kuwajibika kama baba. Tunasema responsibility, because you are not father by choice, you are father by responsibility. Lakini lingine ni resistance. Katika mahusiano kuna vitu kama vya mvutano vinatokea kwa watu wawili, na unaweza kuta kuna vitu ni resistance vinaleta nguvu pinzani. Lazima mkae, mtafakari, mmoja ajishushe ili nguvu pinzani isiweze kuwa na nguvu, ila upendo wenu uonekane. Tunasema wrong in love, tunasema not right in love. You are struggling to love someone lakini yeye hakupendi. Tunasema hiki ni kipindi ambacho unakiangalia tena, tunasema to resolve it, kuondoa hilo tatizo kwa upendo wa kweli. Lazima mmoja ajishushe. Lakini pia wengine wanakiangalia hichi kitu kimwili sana, lakini ni jambo la rohoni. Kwa mfano, unakuta mwenzako haamini, lakini kwao kuna nini? Labda kuna demonic dedication. Tunasema kuna nguvu zilizopewa nafasi, lazima uzifanyie maombi. Lazima inawezekana kuna nguvu ambayo ni pinzani, kuna nguvu ambayo inaua mawazo yako mema, kunasema mysterious sickness, kuna nguvu za magonjwa zinazoletwa kutoka mahali huyo msichana ametokea au huyo mwanaume ametokea. Kwa kila mmoja lazima aangalie nguvu pinzani ambayo inafanya kazi katika familia. Fahamu neno hili, katika mahusiano lazima muangalie zile nguvu pinzani, tunaziita demonic dedication. Kwa nini? Kama kwenye mahusiano yako, jaribu kuwaza ni kama Yona ameingia kwenye hicho chombo ambacho ni mahusiano. Fahamu ya kwamba utapoteza mali, utapoteza vitu, kwa sababu Jona yuko kwenye hicho chombo, na unaweza ukapoteza hata maisha, unaweza ukapoteza fedha. Kuna watu ambao wamekutana kwenye mahusiano, mmoja akafilisika kabisa, mmoja akawa maskini kabisa. Lakini swala sio kumwacha, swala ni kujua hiyo demonic dedication, nguvu pinzani ambayo imetoka kwao inalenga maeneo gani. Tunasema intention beyond action. Kwa hiyo lazima uifanyie kazi. Tunasema revelation before action. Pata ufunuo kabla hujachukua hatua yoyote ya kutenda tendo. Action is not guaranteed, lakini love ni to be responsible. Love ni ya kuendelea. Kwa hiyo lazima ufahamu ya namna ambavyo unaweza ukamtazama huyo mtu katika ubaya wake, lakini kunaweza kuwa na uzuri wake. Kumbuka yule mwanamke ambaye alimwendea Yesu, ambaye Yuda alimtazama akasema ingeliwezekana perfume hii ikaliuzwa dinari 300. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa watu wengi walimchukulia katika sura ya umalaya, lakini alijua sacrifice ambayo alimpelekea Yesu. Na yale mafuta kwa miaka 3700 iliyopita ni mafuta ambayo sasa hivi tungesema ni perfume ya milioni 21. Kwa hiyo tunasema yule mwanamke alifanya jambo la kulipa sacrifice. Kwa hiyo kila mtu kwenye kipindi hichi ni kipindi cha kutafakari kupitia mahusiano yake. Mimi labda naweza nikasema ni kipindi ambacho kila mwanaume, kila mwanamke anatakiwa kutazama ndoa yake kwa tofauti, kuitazama ndoa yake katika upya, ili aanze kuangalia yale mambo ambayo ni nguvu pinzani. Kwa mfano yale mambo yanayofanya kujilinganisha, kuongea vibaya mmoja na mwingine. Hii kipindi ambacho tunasema kipindi cha kufanya marekebisho. Life is matter of choice. Maisha ni uchaguzi. Kwa hiyo lazima mmoja ajenge Amfanye mke wake au amfanye mume wake kuwa furaha. Biblia inasema katika Methali ya 5:18, mfurahie mke wa ujana wako. Kwa hiyo ni vizuri kipindi hichi uwe na furaha, uwe na furaha kwa huyo mtu ambaye unamtazama. Lakini pia katika Methali ya 6 mstari wa 25 na ule wa 27 wanasema uzuri moyoni mwako, uwe na uzuri moyoni mwako na usinaswe na kope za macho ya mtu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho usijaribu kutafuta mtu mwingine ambaye atakufurahisha. We muamini Mungu, anaweza akarekebisha huyo wa kwako akawa mzuri. Lakini Methali ya 6:27 inasema mtu anaweza kuua moto kifuani mwake na nguo zake zisiteketee. Kwa hiyo inawezekana ile shauku yako isiteketee kwa kile kitu ambacho kiko moyoni mwako. Muamini Mungu na umuombe Mungu sana kipindi hichi akuonyeshe uzuri wa huyo mke wako au uzuri wa huyo mume wako. Tunaita mentally, emotional blessing fountain. Mwambie Mungu ainue moto mpya wa kupenda, ainue moto mpya wa kukumbuka mambo ya huko nyuma. Tunaita honeymoon mlipoanza mahusiano yenu. Lakini pia kumwambia Mungu arudishe ufahamu kwa kila mmoja, tunaita courtship gods. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu aangalie ufahamu. Lakini jambo lingine ni kufahamu ya kwamba we are supposed to calm down, watu kujishusha, kuwin person. Mara nyingine wanaume wengi au wanawake wengi tunatumia nguvu ya ziada kutaka mwenzako akuelewe. Hiki kipindi cha tunaita Valentine Day, mmoja lazima ajishushe ili uweze kuishika nafsi ya mwenzako, na mwingine lazima awe balozi. Ni kipindi cha kuwa balozi. Lakini pia tunasema ni kipindi cha kukala your future, kusema maneno mazuri kuelekea kwa kila mmoja. Kila mmoja anatamani kusikia maneno mazuri kipindi hichi, iwe ni mke iwe ni mume, anatamani kusikia maneno mazuri. Kwa hiyo mwanaume apewe heshima yake, maana Biblia inasema katika Efeso 5:23, kichwa cha Kristo ni mume na kichwa cha mkewe ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kichwa cha kila mwanaume kiheshimiwe, kupendana kama miili yao wenyewe. Kwa hiyo ni kipindi, Biblia inasema katika Efeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu kama mtu kumtii bwana wake katika Kristo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji utii na mume aonyeshe upendo kwa mke wake. Biblia inasema katika Methali 15:17, chakula na mboga yenye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Kwa hiyo sio kipindi cha kuonyeshana chuki, ni kipindi cha kuonyeshana furaha. Methali 26 mstari wa 24 mpaka 26 anasema, achukiaye huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni. Lakini anenapo maneno mazuri usimsadiki, kwa maana ana machukizo saba moyoni mwake. Ingawa chuki hufunikiza kwa hila, uovu wake utadhihirika mbele ya kusanyiko. Wewe usikubali mtu ambaye utaleta kuonyesha taswira ya chuki kipindi kama hichi. Na Biblia imesema vizuri katika Methali 10:12, kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana usitiri makosa yote. Kwa hiyo ni kipindi cha kusitiriana. Methali 10:19 anasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Kwa hiyo ni kipindi cha kuizuia midomo, kipindi cha kusema vizuri, tunasema ni communication time. Ni kipindi cha kusali pamoja, kipindi cha kuombea pamoja, kipindi cha kuwa pamoja, na kipindi ambacho cha kuheshimiana. Siku zote ukimheshimu mwenzako na wewe utajiheshimu. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi wote mfanyao mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Nataka nimwambie mtu mmoja, nyenyekea tu, nyenyekea, maana we ni kiungo. Efeso 5:30 inasema kwa kuwa tu viungo katika mwili wake. Kwa hiyo kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 7. Ni kipindi ambacho mwanaume anatakiwa akae katika nyumba kwa akili. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kila mtu atumie muda huu kutengeneza au kurudisha upendo wa kwanza, wapate kulindana, wapate kuokoana, maana ulinzi unatoka katika neno. Ndoa huwa inaharibiwa na neno na ndoa inajengwa na neno. Kwa hiyo ni muhimu sana kipindi hichi kuwa na maneno ambayo yatawaletea furaha katika maisha. Ndio maana ya neno Valentine.
Kwa hiyo sio kipindi cha kuonyesha misisimko, sio kipindi cha kwenda kutafuta msichana ambaye unajua atavaa mini skirt fupi ndio akupendeze. Huyo huyo wa kwako mvalishe mini skirt nzuri, atakufurahisha, atakuonyesha raha. Kwa hiyo kisaikolojia, nimeeleza kisaikolojia ni kipindi tunasema historical maintenance, kipindi cha kufanyia marekebisho. Hata gari likitembea muda mrefu linahitaji kwenda garage, linahitaji kutolewa baadhi ya vitu, likavalishwa vitu vingine, na hilo gari likamfurahisha anayeliendesha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunasema consistency. Consistency maana yake what you transform to average into excellence. Ni kitu ambacho unaweza kukipeleka kikawa bora zaidi. Lakini kipindi hichi cha Valentine Day ni kipindi ambacho tunasema ni muhimu sana kuonyesha discipline. Discipline. Christian life ni maisha ya kuonyesha discipline. Tunasema motivation to get you going. Discipline ina kukeep kuendelea. Discipline ni muhimu sana, lakini pia ni kipindi cha kuwa na ujasiri, self confidence. Confidence juu ya kile ambacho unakiamini. Nataka nikwambie huyo unayemuona mbaya ni mzuri, kuwa na confidence tu. Lakini pia kipindi hichi cha Valentine Day tunasema ni kipindi cha kuwa patient. Patient, losing your presence, then you are losing your battle. Ukipoteza uvumilivu, unashindwa kupigana vita. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kila mtu anatakiwa kumpenda mwenzake kwa njia tofauti. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Amen.